Wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwaruhusu kufanya biashara katika viwanja vya Jangwani kwa kuwa waliruhusiwa na Manispaa ya Ilala ambayo sasa imewakataza kutumia eneo hilo. Wakiongea na Star TV, machinga hao wamesema vibanda walivyojenga ni kwa ajili ya kujikinga kwa mvua na jua, wala sio vya kudumu, na ifahamike tayari wamechukua mikopo katika taasisi mbalimbali za kifedha kwa ajili ya biashara zao. Taarifa ya Gloria Matola inasomwa studio na Grace Mfuko.
Wafanyabiashara hao wamesema hali yao hivi sasa kiuchumi sio nzuri, na baadhi yao walichukua mikopo kwa ujenzi wa vibanda vya dharura. Hivyo wanaiomba serikali iwapatie eneo rasmi la kufanyia biashara zao, kwani wanategemewa na familia zao.
Ndio watu wanajenga ilikuwepo wapi? Sio kwa wanaona na wenyewe ndio walitoa tamko hilo. Mbona muda wote huu maeneo yalikuwa wazi, wananchi hawajaja kuvamia? Wamevamia hapa kutokana walivyoambia watoke kule waje huku, na watu wamekuja hapa wamevamia maeneo na wanajenga mabanda. Leo hii inawastopisha kwamba hatuhitaji mazingira hayo.
Lakini inasemekana kwamba walitamka, ila haikuwa kwamba waje wajenge kabisa hapa hapa, na sehemu zenyewe ndo kama hivi kuna maji maji.
Wao wenyewe ndio walitangaza kwenye vyombo vya habari karibia vyote kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanafanya biashara katika maeneo ambayo sio husika waje eneo hili la Jangwani. Lakini tunashangaa kwa kauli zao hizo hizo kwamba ile eneo ambalo walitengea wao wenyewe.
Mwenyekiti wa muda wa machinga waliopo Jangwani hivi sasa, Abdullah Shemaua, ameiomba serikali iingilie upya suala lao la kutafutiwa eneo rasmi la kufanyia biashara ili waondokane na usumbufu mkubwa unaosababisha kushindwa kufanya shughuli zao.
Sababu wanatakiwa kwamba waletwe wale ambao wafanyabiashara wadogo wadogo waje wamwage hapa, kitu ambacho kwa sisi sasa tukaona kwamba tumeshaharibu mali zetu, tumeshatengeneza kila kitu, wangetueleza.
Kilio cha wamachinga waliohamia Jangwani kimekuja baada ya kupewa eneo hilo kufanya biashara kwa mnada bila ya kuwa na vibanda, lakini muda mfupi baada ya agizo hilo ikatoka amri nyingine ya kuwataka waondoke baada ya kujenga vibanda hivyo.